Kuwa na wake wawili na kuendelea si masala sahali. Wake wawili tu peke yake ni changamoto kubwa kwa waume ambao walio na wake wawili, wanajua ule mtihani ulioko na zile changamoto ambazo zinapatikana katika kujaribu kubalance zile nyumba mbili. Shairi mmoja asema, wa sahibu dharrataini ala layali kama qila kaqabidhi au kawaqi'i aljamrataini. Wa sahibu dharrataini, na yule mwenye wake wawili, kama qila, kama ilivyosemekana na watu wanavyosema, ni kama mtu ambaye anazunguka baina ya jamratain, baina ya makaa mawili ya moto. Asema ridha hadhihi yuhiju sukhta hadhihi fama ya'ra min ihda sukhtatayn, kumridhisha huyu ni balaa kwa huyu, na huyu ukimfanyia kinyume chake, ukimletea sukht, huyu atakuwa yani alhasil, yule mume atakuwa anahangaika baina ya as-sakhtatayn au baina aljamratayn. Kuna mitihani mbalimbali inayofahamika kwa wale ambao ashab at-taaddud, wale wanawake wawili na pengine watatu ni zaidi na pengine wanne ni zaidi, wa halumma jarra. Miongoni mwa changamoto ni zile madha alghira baina nisa, alghira baina nisa. Lakini kama tulivyotaja, baadhi ulama wanasema kule ataaddud kunaweza kuwa ni miongoni mwa sababu. Moja katika sababu ni ile taadib almar'a, ni kwa sababu ya akhlaq ya mke wakati mwingine. Wa hadhihi almas'ala dhakaraha الشيخ رحمه الله تعالى ابن عثيمين، محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله تعالى, akaeleza kwamba inawezekana kwa mume kuoa mke wa pili kwa ajili ya kurekebisha tabia ya mke wa kwanza. Maana mke mmoja peke yake wakati mwingine anaweza akapata hali fulani ya kibri, akawa na hali fulani ya jeuri, akawa haambiliki. Sasa ili zile hisia za yule mke na dhana zake kuona kwamba amefika kiwango cha juu zinaweza zikavunjwa kwa mke mwingine wa pili. Ndio maana katika matamshi ya Waarabu wanasema an-nisa'u tu'addab bin-nisa, wanawake saa nyingine wanatiwa adabu na wanawake wenzao. Na hii kalima au hii jumla ibara ameitaja kadhalika Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Ndio maana wanataja katika visa, siku moja bwana mmoja yuwapita njiani, jirani yake akamsikia jirani yake ametoka nje, amtandika mkewe mpaka ametoka nje, amebeba bakora, amtwanga mke wake. Yule jirani alikuwa ni mtu ana hikma, akamwambia yule bwana, inma ju'ila al-asa lilbahaim, fimbo imewekewa wanyama, wa amma an-nisa fa innahunna yudhrabna bin-nisa, wanawake hawapigwi kwa fimbo, hupigwa kwa wanawake wenzao. Yule bwana hakufahamu, akamuuliza yule bwana, madha qulta wa madha ta'ni, umesemaje na unamaanisha nini? Yule mke akamwambia mkewe, yule mke anayepigwa yule akamwambia mumewe, akamwambia istamir, endelea kunipiga, da'aka min hadha alghabi, achana naye huyu mwandazimu, ajui hata yosemaje. Kwa hivyo kuna changamoto kubwa ya al-adl baina zawjat, na moja katika changamoto ikhwan ni ile ghira iliyoko baina zawjatain. Ghira baina zawjatain, kunatokea wivu mkubwa ambao unajulikana, unaendelea mara kwa mara baina ya wake, na ile ni jambo la kawaida la kimaumbile. Bwana mmoja leo wake wawili, mmoja akatoka kapita katika nyumba ya mwenzake, yule ambaye ni mgeni wa pili, yule aliolewa akatafuta nyumba ya yule wa kwanza mpaka akaipata, akapita chini yake. Akipita akamsomea mashairi, akamwambia wama yastawi thawbani thawbun bihi albila wa thawbun bi aidi albai'ina jadidu, nguo mbili haziwezi kuwa sawa, nguo ambayo ishararuka raruka, ishachoka, ishapasuka, na nguo nyingine mpya iko katika mikono ya mafundi bado waitengeza mpya. Wama yastawi thawbani thawbun bihi albila wa thawbun bi aidi albai'ina jadidu. Sasa yuampa mafumbo yule mke aliyoko pale ndani wa kwanza, huyu ni wa pili. Sasa amwambia nguo mbili haziwezi kuwa sawa, mimi ni nguo mpya, wewe nguo ya zamani ya kitambo. Yule kusikia maneno haya hakuregesha pale pale, akanyamaza kimya, naye akatafuta siku akapita katika mbele ya nyumba ya mke wa kwanza, akamwambia naqil fuadaka haythu shi'ta min alhawa fama alhubbu illa lilhabibi alawwali. Mshairi naye mwingine asema peleka moyo wako kokote unakotaka, Lakini mwisho wa kwisha moyo unarudi kwa yule yule mpenzi wa kwanza wa halumma jar. Hii ni mifano mengi ikhwan ya kuonesha alghira baina azawjat, lakini alhasil ni juu ya mwanamume kusimamisha aladala baina zawjat.